Lakini ukiachia haya ambayo juzi tu mlishiriki fainali mkacheza na timu ya wenzetu ya Ofisi ya Rais Fedha na Mipango, na sisi tukaibuka kuwa washindi. Na naamini ndio iliyokuwa chachu ya kutukutanisha hapa kama maafisa wa usafirishaji, mkasema hapana, ushindi huu twende maeneo ya Vumawimbi kwa ajili ya kwenda kusherekea ushindi ambao tumeupata siku ile ya tarehe 2 katika viwanja vile vya pale Ole Kianga, ndivyo ambavyo fainali ile ilifanyika. Mimi niendelee kuwapongeza na kuwashukuru, lakini niwaombe muendelee pia kuungana pamoja kuihuisha jumuiya hii ambayo kwa upande wa Pemba ipo. Lakini siache shukurani za kuwashukuru viongozi ambao mliwataja hapa pamoja na taasisi mbalimbali ambao na wao pia walisapoti hafla hii. Sitaki niwarudie, katibu uliwataja wote viongozi ambao walitusapoti, lakini na hata wale ambao hawakusapoti. Mimi kwa nafasi yangu nitachukua fursa hii pia na wao kuwaomba tuendelee kushirikiana nao katika shughuli zetu mbalimbali, kwa sababu jumuiya hii na chama hichi cha madereva maafisa usafirishaji kwa upande wa Pemba kimegusa kila taasisi ya serikali iliyopo Pemba, lakini si serikali tu, pamoja na taasisi binafsi. Mimi niwaombe sana, kwanza muendelee kuwaorodhesha maafisa wale wote ambao wapo na tunafanya nao kazi katika taasisi za serikali. Lakini msiache pia maafisa hawa kuwaorodhesha na kuwatambua maafisa wote waliopo kwenye taasisi binafsi ambazo zinafanya kazi na serikali. Lakini kwa nafasi yetu, kwa sababu sisi ni maafisa usafirishaji, wapo maafisa hawa ambao wanafanya kazi kwenye taasisi binafsi. Mimi naamini hata nyinyi kama maafisa usafirishaji wa serikali mmewaacha pembeni hawa, hamjawashirikisha katika shughuli zozote zile ambazo tunaendelea kuzifanya siku hadi siku. Taasisi hizo ambazo nimezitaja huko nyuma nazo pia ni sehemu ya serikali, kwa sababu nazo zinaendelea kuisapoti serikali na kufanya kazi pamoja na serikali yetu hii ya Mapinduzi ya Zanzibar inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa hiyo niwaombe wote muweze kuwatambua. Lakini ndugu maafisa, ilikuwa ikitajwa huu karibuni ni mwaka wa 3 na tumeshashiriki kwenye makongamano kama mawili mfululizo tumeshashiriki. Na niwapongeze wale maafisa wenzangu wadhamini ambao pia kwa njia moja ama nyingine wanasapoti maafisa nao kushiriki kwenye maeneo yale. Lakini kwa nafasi kipekee niendelee kuwaomba pale ambapo mikutano ile inafanyika, makongamano mbalimbali yanafanyika yanayohusiana na maafisa usafirishaji, basi maafisa wenzangu tutenge bajeti kwa ajili ya kuwawezesha maafisa wetu hawa na wao wote kuweza kushiriki katika maeneo mikutano popote pale ambapo inaasisiwa na kuwekwa katika maeneo yetu. Kwa mara ya mwisho tulikuwepo pale Arusha, tulishiriki wengi, na kwa kweli nilifarajika sana kwa sababu na mimi nilikuwepo nikimwakilisha Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi ambaye kwa dharura hakuweza kushiriki katika kongamano lile. Sasa hili nilisema nalo pia niliseme, lakini na wenzangu maafisa wenzangu waweze kulisikia, tuweze kushirikiana katika maeneo haya.
Tunakuomba Mheshimiwa Afisa Mdhamini, sisi maafisa usafirishaji tunafanya kazi kubwa. Sekta ya usafirishaji ni sekta mama. Dunia nzima 60% uzalishaji unategemea nani usafirishaji. Sisi ndio ambao tunafanya kazi ya kuwaendesha viongozi, sisi ndio ambao tunafanya kazi ya kuendesha wanafunzi, sisi ndio ambao tunafanya kazi ya kuwaendesha wananchi, sisi ndio ambao tunafanya kazi kubwa kubwa kuliko kubwa. Lakini kwa masikitiko kiasi fulani, bado taasisi yetu au bado kada yetu inaonekana ipo chini. Tunaomba kwa msaada wako kama baba yetu, ulichukue hili ulipeleke kunakohusika, Muweze kutunyanyua na sisi tuweze kufaidi matunda ya kazi yetu. Tunafanya kazi kubwa sana mchana usiku, jua mvua, masaa 24 hatujali. Sasa hivi hapa ukituambia tunaenda Makombeni tupo tayari, hatuulizi kwa nini. Kwa hiyo na sisi tunaomba hii kada ionekane, na ikiwezekana hata mwezi huu tukijaliwa tuweze kufurahi.
Ndio.